Asante sana ndugu mwandishi, mimi naitwa Zainabu Ham Abdul na niligombea nafasi ya ubunge jimbo la Kivule kupitia chama cha Wananchi CUF, lakini baada ya uchaguzi kura zimehesabiwa na mimi kura zangu hazikutosha. Kwa hiyo niseme tu kwamba si kwamba nilishindwa na si kwamba siwezi, ninaweza na ninajiandaa vya kutosha. Ifikapo 2030 nina imani nitaingia tena kwenye kinyang'anyiro, kwa sababu bado nina nia thabiti ya kuleta maendeleo katika jimbo letu la Kivule. Kwa hiyo niwatoe shaka wana Kivule ya kwamba mimi ndugu yenu ninaweza na nitagombea tena 2030. Lakini pia nimpongeze mbunge ambaye ameshinda, nimpongeze sana na Mungu amjalie katika nafasi hiyo aweze kutuongoza wana Kivule vyema na atuletee maendeleo ya kweli kama tunavyohitaji. Kwa mbunge aliyeshinda katika jimbo langu, akihitaji ushirikiano na mimi, mimi niko tayari kushirikiana naye. Lakini pia nimwambie tu ya kwamba wana Kivule tunahitaji msemaji. Aende akawe msemaji mzuri, aende akawe mpiga debe mzuri wa kuleta maendeleo katika jimbo letu la Kivule. Nawapongeza wote walioshinda katika nafasi hizi, lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kushinda kwa kura nyingi, kwa idadi nyingi ya asilimia 96 kama sikosei. Na nampongeza sana na Mungu ambariki katika harakati zake, katika hatua hiyo aliyofikia katika kuliongoza taifa letu. Mungu ambariki sana. Uchaguzi umekwisha, tuendelee kuomba amani na mambo mengine pia yaweze kuendelea. Na hizi changamoto zote ambazo zimejitokeza kipindi cha uchaguzi, niseme tu kwamba zisije zikatugawa sisi kama taifa. Zisitugawe, zisitubague. Cha msingi ni kuangalia sehemu gani tumekosea ili tuweze kujisahihisha, ili kusudi basi mwaka 2030 mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo changamoto zote zilizojitokeza zisitugawe, na sisi tuwe watu wa kwanza kulinda amani ya taifa letu. Mimi vijana nawaambia tu kwamba wasishawishike, wasikubali kutumika. Kama kuna changamoto yoyote, waangalie namna nzuri ya kuweza kuitatua changamoto. Ujana una mambo mengi sana, lakini sio yote ambayo unatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo tusiende na upepo, tuangalie ni nini tunahitaji kufanya sisi kama vijana, kwa sababu sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Kwa hiyo tujitathmini, lakini pia tutafakari kitu ambacho tunakifanya. Tukiona kuna changamoto, tuone ni mbinu gani au njia gani tunaweza tukatatua changamoto hizo, kwa sababu hata vijana pia tunasikilizwa na tukizungumza tunasikilizwa na maoni yetu pia yanapokelewa. Kwa hiyo tuangalie mbinu nzuri ambayo inaweza ikatatua changamoto na sio kuleta vurugu au machafuko yoyote ambayo yanaweza yakaathiri taifa, yanaweza pia yakaathiri sisi wenyewe tukapoteza uhai. Tumeona tumepoteza vijana wengi, hata pia baadhi ya wengine wamepotea kutokana na vurugu hizi ambazo zimekuwepo.